Kutakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Naitwa Maria Imakulata Mbaruku, ni mkazi wa eneo hili la airport, ni mzawa wa hapa na ni jirani ya watu walioathirika.
Ukiwa kama jirani, unaweza ukatupa picha halisi ya hiki ambacho kimetokea, kwa sababu ulikuwa miongoni mwa mashuhuda. Moto huu ulianzaje?
Kiukweli nilikuwa nimelala. Niliposhtuka na kawaida ya kufanya ibada usiku, nikawa nimeanza kusali kwa kuna kama saa 4 hivi na kitu. Katikati ya saa nikasikia kelele nje na mlio wa zimamoto. Kwa hiyo mwanzo wa tukio sijaelewa na sikuelewa nini kilisababisha. Ila nilipokuja kwenye eneo la tukio ndo nikakuta moto umeanza kupamba na sikuikuta gari ya fire, kumbe ndio ilikuwa inaondoka kwenda kufuata maji sijui. Kwa hiyo katika kuuliza uliza wenzangu ndio wakaniambia kwamba ni nyumba ya Batabu ndio inaungua, na of course nikuta ndio imeanza kuungua, inaendelea kuungua, na watu walikuwa wanaongea sana, ni rumors, sina uhakika kwa hilo kwamba chanzo cha moto ni kule nyuma kwenye majeneza kuna uchafu uchafu ndio kulikoanzia kuwaka moto. Kwa hiyo sijui chanzo ni nini kwa kweli, ila ni tukio ambalo tumelishuhudia tokea mwanzo, nyumba zikiwa zinateketea mpaka na nyumba ya pili kuanza kushika moto.
Wewe kama jirani umeguswa kwa namna gani na tukio hili?
Kwa kweli nimeumia sana, hasa kwenye hii nyumba ya huyu baba. Huyu baba ni mzee sana, na ni nyumba ambayo ndo anayoishi yeye na watoto wake. Hivi karibuni tumemzika mke wake. Baada ya muda kidogo tu akafariki mtoto wake wa kike, tukamzika hapa Hadija. Tumemzika Mama Tabu, tukamzika Hadija, na baba mwenyewe yuko katika hali mbaya sana. Hapa nimekuwa nauliza uliza watu, Batabu umemweka wapi angalau nimuone. Ana hali mbaya sana yule baba, ni mgonjwa sana. Sijui hata hali yake iko vipi yani kwa kweli. Kwa hiyo kama jirani nimeumia sana kwa kweli. Ni makao makuu ya jeshi la zimamoto.
Ndio,
Ofisi iko pale. Inakuwaje gari moja? Moto umeanza kuwaka, gari imekuja haina maji.
ndio.
Kwa nini?
Kwa kawaida,
Haya, hapana baba, naomba niongee baba. Hii sio kawaida, sio sawa kabisa.
ongea.
Sio sawa na kawaida. Hapa ni katikati ya mji. Hii airport ni mji mkongwe.
Ni sawa.
Ofisi za fire ziko pale. Maji gari limekuja halina maji.
Uwanja wa ndege huko hapo unafaa.
Nyumba imeanza kuungua hii, ingeweza ikazima kama maji yangekuwa standby. Uwanja wa ndege uko hapa nyuma.
Nasemaje mama?
Hapana, sio tukio la kawaida baba. Tunaumia wananchi kwa kweli.
Nasemaje mama? Niseme na mimi. Kwa kawaida gari la maji wakati ambapo hakuna ajali yoyote halikai na mzigo wa maji. Huo ndio uelewa na ndio elimu yenyewe.
Sasa samani
Sasa ikishatokea dharura, kinachofanyika ni kwamba lazima kwanza likamwage yale maji, alafu likachote maji mengine. Sasa sio kwamba mimi natetea ili nyumba iungue. Mimi ndio
Tunafahamu huwezi tetea, lakini tunaongea reality. Baba, tunaongea reality.
nasema ule ukweli.
Muda aliochukua fire kwenda kutafuta maji sio sawa.
Kama na mimi ningekuwa sielewi. Nasema mimi ningekuwa sielewi.
Muda aliochukua, wananchi wote waongee hapa.
mzee wangu, naomba niongee kitu kimoja.
Muda aliochukua fire kwenda kuchukua maji ni muda mrefu sana.
Sawa. Hili gari na mali lilienda kumwaga maji kipindi nyumba inaungua.
Mpaka nyumba imeteketea.
Hili gari lilienda kumwaga maji.
Wapi?
Hili gari lililokuja hili likazima huu moto, lilienda kumwaga maji.
Ndio. Kumwaga maji, kuchota maji.
Wewe umesemaje?
Kumwaga maji, umesema kumwaga maji.
Umesema kumwaga maji.
Chote maji.
Nasema limemwaga maji yaliyo
Hili lililokuja limeshindwa mara ya kwanza.
Ili lilokuja ndio liloshindwa mara ya kwanza, hili limekuja jipya, lilikuwa wapi?
Hili mara ya pili ndio limezima.
ili nimelifuata mimi airport.
Hili limekuja sasa hivi.
Sasa airport ni hapo nyuma tu, alikuwa anaona moto.
Sasa hili gari wakati linaenda,
Kwani
Ndio.
hili gari wakati linaenda kujaza maji ile kutana na wajenzi.
wasiweke gari mpaka wewe uende? Kwani mpaka wewe uende?
Fire tulioijulisha ni ile ya kule.
Yaani hakuna umakini. Yaani huo ndio ukweli baba, hakuna umakini.
Hakuna umakini.
Hakuna umakini, huo ndio ukweli.
Kwa sababu hili gari kwa nini limekuja kuzima na hili limekuja bila maji vipi?
Tuongee ukweli. Hakuna umakini.
Hili lilikuja na maji kiasi.
Ehe, imekuwaje ikashindwa kuzima?
Sawa eh? Na mimi pia ni mwananchi kama wewe.
Ndio.
Sio mtu wa fire. Lakini nakuelezea, siwatetei, nasema ukweli wenyewe.
Kwa nini unawatetea?
Baba, kiufupi ni kwamba hakuna umakini. Hakuna umakini.
Hakuna umakini mzee. Hili gari limekuja na maji ya kutosha mpaka limezima huu moto hapa. Sawa?
Ndio.
Nyumba zimeteketea mbili
Nisikize mzee wangu.
Sawa.
hapa mjini, katikati ya mji.
Limezima huu moto.
Umeme, yani airport iko hapa nyuma.
Hili ni mshahara wajenzi, linaenda kuweka maji.
Airport hii hapa nyuma.
Ndio.
Tunaichungulia hapa airport na kuna magari hapo yako standby kwa ajili ya ndege.
Presha ya maji ya pale wajenzi sio nzuri.
Sio limeenda kuweka wajenzi.
Kwa nini wasije kuzima moto?
Ndio.
Nimepishana nalo wajenzi, linaenda hivi, mimi nakuja huku.
Ndio.
Naona moshi. Umeona? Hili gari ndio limezima moto hapa.
Ndio, nasemaje?
Sasa hili haya maji, ngoja nikuulize swali.
Hili linakaa airport pale.
Ngoja nikuulize swali. Hili gari la airport.
Inasikitisha kwa kweli, inasikitisha sana kwa kweli.
Lipi?
Hili gari la airport.
Ndio.
Hili la airport.
Ndio.
Sawa, ligari
Ukiangalia ni airport.
Nimekwenda kulichukua mimi.
baba ni sawa, lakini airport si ni hapa nyuma.
Hili gari wakati unaingia mzee, mimi nakuona.
Wapi hapa? Mimi nilikuwa kule nyuma.
Wakati unaingia mpaka umefika hapa.
Mimi nilikuwa kule nyuma.
Ngoja nikwambie mzee wangu, wakati unaingia hii mimi nakuona unaingia mpaka unafika pale.
Mimi nisingekuja kukaa hapa. Mimi nimeongea na mwenyekiti. Nikamwambia iko gari moja, sema iko moja. Mimi nikaondoka kwenda airport.
Lakini ngoja niwaambieni, ngoja niwaambie kifupi, tusibishane sana.
Ni airport au ya wapi?
Nasema hivi gari la airport bovu wanalitumia hili.
Baba, mimi naomba nikwambie kitu baba, tusibishane sana baba. Naomba nikwambie kitu kimoja, tusibishane sana.
Hili la wapi? Hili la wapi?
Mama
Hili lililokuja sasa hivi la wapi?
Ukweli ni kwamba umakini haupo.
nasemaje?
Lililokuja mwanzo la wapi?
Basi wewe sawa.
Umakini haupo.
Lililokuja mwanzo la wapi?
Matukio yanatokea, yametokea Kariakoo, matukio yametokea Mwanza. Sasa katikati ya mji, hapa airport ni katikati ya mji.
Hamna. Ngoja nikwambie, ngoja mtu aongee malalamiko yake yaishe.
Basi tusichochee.
Kweli nyumba zinaungua mbili.
Hayupo mtu tunayemchochea, hayupo mtu tunayemchochea.
Yaani huyu baba tunaweza kumpoteza kesho, kapoteza mke wake juzi, kapoteza mtoto wake juzi. Baba mwenyewe yuko hoi, nyumba inateketea.
Nafahamu yote, nafahamu yote,
Tunapoteza kesho kutwa tu huyu baba.
Sio vizuri.
nafahamu yote.
Kwa sababu gani? Hili gari limekuja sasa hivi.
Linaumiza sana kwa kweli. Sisi kama majirani tunaumia sana.
Hata mimi naumia mamangu.
Kwa uzembe, yani kwa uzembe. Moto umeanza kwenye majeneza kule nyuma. Ungekuwa kuna umakini wa airport. Kwani hao airport si wa Tanzania? Na si hifadhi kazi ya kuzima moto. Ingekuja, kwani walikuwa hawauoni, walikuwa hawauoni kule airport. So ungeleta gari ukazima.
Moto umeanza muda mrefu, muda.
Moto umeanza muda mrefu na umeanza kidogo kidogo.
Sio kwamba umeanza sasa hivi, muda.
Ungeweza ukazimwa kabisa, ungeweza bila kuathiri nyumba hii. Nyumba imeisha yote na nyumba ya pili imeanza kuungua kweli babangu.
Limekuja gari la kwanza unaniambia eti maji madogo.
Usitee baba.
Huu moto umetokea upande wa nyuma, maeneo ya majeneza. Hapa wanauza majeneza. Wanauza majeneza. Umetokea moto mdogo sana, baadaye ukawa mkubwa. Lakini baada ya muda fire ikatafutiwa, kuna moshi unatokea, kuna moto unatokea. Wakaja bila ya maji. Hiyo tatizo lipo kama kawaida. Baada ya muda wakaenda kuchukua maji ndio wakaja wanazima, lakini moto umeshakolea ndani ya nyumba. Na hii nyumba ilikuwa ina store ya matairi, kuna spare za magari, kuna oil na kila kitu. Pembeni kuna stationaries. Stationaries imewaka vyombo vyote. Nyuma kuna majeneza. Wanauza majeneza, imewaka mambo yote, imewaka. Hapo katikati kuna store tena nyingine ya tel na kila kitu. Ndio kama hivyo unaona imeteketea. Lakini tunaomba nchi yetu izingatie mambo ya moto. Haya mambo ya moto yanatokea kama ilivyotokea Kariakoo na wapi na wapi. Tunaomba vyombo vya fire yani vizingatie uwezo wetu, kama tukizingatia moto na kila kitu. TANESCO nawashukuru sana, wamekuja kuta moto mapema sana. Lakini ndo kama hivi maji yameisha, ya maji yanaendelea kuzima na kila kitu, na sisi tunahangaika kuzima huu moto. Lakini naomba, nashukuru Mungu, moto unakaribia kuisha na kila kitu. Ila vyombo vyetu vya fire naomba viwe okay, kama maji yawe tayari na kila kimoja. Tutafute gari ambayo inaweza kuhifadhi maji masaa yote. Sio gari lije lina maji likachukue maji. Sio gari lije liangalie moto afu likachukue maji. Tunaomba gari liwe na maji. Tunaomba nchi yetu itambue kama kuna moto saa zote. Langu neno tu. Tukio ni moto mdogo sana ulianza nyuma huko. Watu wanachoma sui taka sui nini huko nyuma. Ndio kapamba moto. Na kule nyuma kuna majeneza. Kwa majeneza yaliyodaka huko nyuma yakaja mbele. Na hapa mbele na hapa ndani kuna store ya matairi. Tairi ikishika moto nadhani mnajua ilivyo. Na kuna duka la spare lina oili. Oili kama moto mnadhani mnajua na nyewe. Ndio ikawaka. Na kuna stationaries kama hiyo nawaka unaona. Kwa chanzo ndio iko moto mdogo umeanzia nyuma, wala sio umeme wala sio nini. Kuna moto uliwashwa mataka.
Tunashukuru vyombo vya habari kufika katika eneo hili la Chakonichako ambapo kuna nyumba imepata hitilafu ya umeme ikaungua. Sasa hatujajua chanzo zaidi cha moto kikoje, lakini tumejitahidi kudhibiti moto na tumeudhibiti na umezima, na magari yetu mawili, moja la makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lingine tukaomba mamlaka ya viwanja vya ndege. Tumefanikiwa kuzima moto bila kuleta madhara kwa binadamu.
Lakini tunahisi tu kwamba kwa sababu wakati nyumba inaungua tumesikia harufu ya matairi na inasemekana hapa palikuwa na matairi kwenye nyumba hizi. Kwa hiyo ni wasihi wananchi kutokuhifadhi vitu ambavyo havitakiwi kuhifadhiwa kwenye makazi ya watu, kwa mfano matairi. Na sisi jeshi la zimamoto na uokoaji, ukipata dharura tupigie, tunakuja kama tulivyokuja kwa haraka. Na labda niwaambie wananchi, si wasilalamike kwamba tunakuja bila maji. Labda niwaambie jeshi la zimamoto na uokoaji huwa linakuja limejaza matenki yake ya maji. Unaponyanyua mpira ule ukipuliza kwa dakika moja ni lita 2000 ya maji yanatoka. Na tenki lina lita 7000. Kwa dakika tatu tu maji yameisha. Kwa tunakwenda kuchukua maji mengi tutakuja kuzima. Kwa hiyo tupatue wavumilivu, tushirikiane kwa tushirikiane hivi sasa. Nipongeze jeshi la zimamoto na uokoaji, niko na naibu kamishna hapa ambaye anashughulikia masuala ya operation na uzimaji wa moto. Lakini nipo na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkuu wa Dodoma, na amekuja na kikosi chake. Kwa hiyo tunashukuru mambo yamekwenda vizuri. Na tutatoa tathmini baadaye chanzo cha moto ni nini.
Kuna jambo ambalo limelalamikiwa kwamba umbali wa sehemu ambako maji yanapatikana, pengine tupate picha halisi kutoka hapa na ambako maji yanapatikana.
Hakuna umbali kivile. Umbali unajua moto kwa unawaka hata kwa mita 100 ni mbali. Ila wananchi wanatakiwa wavumilivu wa namna hiyo. Miundombinu yetu bado haijawa rafiki sana katika upatikanaji wa maji. Maji hatuyatoi mbali, lakini kutoka hapa mpaka makao makuu pengine pale jeshi la zimamoto na uokoaji kuja kuleta hapa kwa moto ukiwaka itakuwa ni hasara tu, lakini hakuna umbali wa namna ile. Na magari yetu yako imara, ili mradi tupate taarifa mapema. Lakini pia ni wasii wananchi wasihifadhi vitu ambavyo ni hatari na ni hatarishi kwao, hasa maeneo kama haya. Na tumegundua kwamba nimesema kuna matairi ndani pale. Kusingekuwa na matairi kwa sisi hali isingekuwa mbaya namna hii. Ingekuwa kama ni vitu vya kawaida ndani ya nyumba.
Moja ya vitu ambavyo vimelalamikiwa na wananchi ni gari la kuzimia moto. Mwanzoni lilikuja moja, likaja likazima, maji yakaisha, likapata tena. Labda pengine nini ambacho kilipelekea kuanza na gari moja, baadaye maji yakaisha na hatimaye?
Nimetoa ufafanuzi, gari moja lingetosha kama kusingekuwa na vilipuzi ndani ya nyumba. Kwa hiyo unapolaumu jeshi la zimamoto na uokoaji, lakini lazima utoe lawama pia kwa ambao walifanya hicho kitu ambacho hakitakiwi kuwepo kwenye makazi ya watu. Kama nilivyosema, sisi tunakuja na gari imejaa maji. Na tungekuwa na utaratibu wa kawaida, mtaa huu ungekuwa na kisima cha maji. Tungefika tungefunga mpira wetu, tungeweza kuzima moto kwa haraka. Kwa hiyo tumekuja na gari moja, lakini baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya tukaagiza gari nyingine kutoka kikosi cha zimamoto na uokoaji cha uwanja wa ndege. Ndio hali imekuwa hivi. Lakini sio kama ilikuwa hali inaweza kuwa na uwezo mzuri tu. Nadhani kama unaona hivi sasa kuna gari imeenda kuchukua maji tena. Lakini kama hapa tungekuwa na miundombinu wa maji tungefunga hozi yetu pale, kazi ikaendelea. Labda niwafahamishe, dunia nzima hakuna gari za moto inayozima moto. Isipokuwa inakuja pale na gari ya maji ya dharura, then wakimaliza maji ya dharura wanafunga sasa kwenye hozi ya maji ya Duwasa. Kwa mfano tungefunga hapa tukarusha maji kule.
Labda tahadhari ni ipi sasa kwa upande wa wananchi, kwa upande wa kuwa makini na mazingira kama haya na kuepuka?
Basi. Tahadhari ya kwanza ni kwamba wananchi lazima watoe taarifa ya vifaa vyao vilivyomo ndani ya nyumba zao. Na TANESCO kwa mfano amekuwa akisema hivyo. Ukifungua shughuli yako kama ni ya matairi kama na mafuta, basi taarifu TANESCO ili jue na sisi taarifa na sisi jeshi la zimamoto na uokoaji watajua kama pale kuna nyumba ya namna gani. Kwa hiyo moja ni wasii wananchi wasiweke vifaa ambavyo havitakiwi kwenye makazi ya wananchi. Lakini pili, kutoa taarifa kwa haraka sana kama walivyofanya na wapongeza. Lakini tatu, wao wanatoa nafasi sasa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji kufanya kazi yao na huduma zao badala ya kuanza kuzinga na kuanza kuleta tafulani isiyokuwa na maana. Asanteni.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na sosi yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.